Marlow,
Yep.
mambo vipi?
Mambo ni poa mkuu wangu, mambo ni safi kabisa.
Habari ya wapi sasa hivi? Uko nyumbani, uko mtaani, uko kwenye mitikasi mingine?
Tuko tu mtaani tunafanya fujo sasa.
Okay. Sawa sawa.
Tunaendelea na harakati.
Sawa. Karibu sana kwenye Showtime New Chapter ya RFA Marlow, kwa sababu uko live sasa hivi.
Yeah.
Unajisikiaje kwanza?
Nafurahi kupata tena nafasi, kupata kukutana na watu wangu wanao unajua tena mashabiki na watu ninaowapenda. Kwa hiyo mambo ni bie.
Basi sawa. Karibu pia kwenye Bongo Flava kwa sababu umekaa kimya kwa muda kidogo na nadhani watu walikumiss sana, mashabiki zako walikumiss sana.
Yeah.
Swali la kwanza nataka nifahamu kuhusiana na wakati uko kimya.
Nashukuru.
Najua uko kwenye mitandao, uko kwenye Instagram, uko kwenye Facebook. Wakati uko kimya, ulikuwa unakutana na usumbufu wa mashabiki zako kwa kiasi gani? Usumbufu wa kukurudisha kwenye muziki?
Ulikuwa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu sikuweza tena kutumia kwa uhuru mitandao.
Okay.
Nafurahi hata umejua kwamba nipo kila mtandao, lakini sikuwa huru. Najua naweza nikatokea hapo na sherekea hata birthday kidogo, lakini ikawa shughuli kwamba wewe uko wapi bwana, hatutaki mambo yako ya birthday hapa, tunataka ngoma.
Nataka muziki.
Vipi? Kwa hiyo ikawa da, inabidi nikimbie hata mitandao kwanza.
I say.
Yaani ikabidi niwe nisifanye shughuli yoyote. Kwa hiyo ilikuwa sio mchezo, watu walikuwa wamemiss sana sana. Yeah.
I say big up sana pia kwako kwa sababu nadhani umesikia kilio cha mashabiki zako ndio maana umeamua kurudi. Tutazungumzia baadaye kidogo kuhusiana na hizi ngoma zako mbili ambazo umeziachia sasa hivi.
Hamna shida, nashukuru sana.
Nataka nifahamu wakati uko kimya ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unasikiliza muziki, ulikuwa unasikiliza artist wapya sasa hivi wanachokifanya, na nini hasa ulikuwa umekigundua kwenye muziki wa sasa hivi?
Ni vyote tu nimefanya vyote hivyo. Nimesikiliza muziki, nimesikiliza wasanii wapya, nimesikiliza wa zamani, nimepata muda wa mambo mengi tu, nimejifunza pia mimi mwenyewe muziki zaidi, nimejifunza vitu vipya, vitriki triki ambavyo nani vina vya ambavyo vitaweza vikanisaidia, umeona. Kwa hiyo taaluma ya sanaa imekuwa umri umekuwa, umeona, hata kimaisha pia, sababu taaluma kidogo imekuwa, kwa sababu nimekuwa baba, nimeingia kwenye familia.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo mambo mengi yameongezeka kwa kweli, nimejifunza mambo mengi ya maisha tu kwa ujumla ya.
Kitu kimoja kwa sentensi tu fupi, kitu gani hasa ambacho kimekukaa kichwani kuhusiana na muziki wa sasa hivi? Tofauti ya muziki wa sasa hivi na muziki ambao ulikuwa unafanya wewe miaka kama 8-10 iliyopita.
Cha tofauti napenda cha tofauti kwa muziki ambao ulikuwepo ni kwamba mimi sikuwepo.
Cha tofauti.
Kwa hiyo hicho kilikuwa cha tofauti sana, yaani mimi kutokuwepo kushiriki na wenzangu, umeona. Hiyo ilikuwa kwangu mimi ilikuwa naiona yani kama iko tofauti sana.
Na haudhani pengine labda umepitwa na vitu vingi, labda kuna kwa sababu muziki, kwa sababu Marlow, imagine wakati wewe labda pengine unakaa kimya kwenye muziki ndani ya miaka hii miwili mitatu minne, kuna artist wamekuja na sasa hivi wamebadilisha maisha yao kwa muziki ambao wanaofanya. Haudhani pengine au kuna umepitwa na vitu vingi vizuri hapa katikati wakati umekaa kimya?
Aha. Lakini pia nimepata muda wa kuandaa vingine vingi vizuri. Kwa hiyo imeenda tu vizuri kwa sababu nikiongelea kupitwa ni kama nasikitika, lakini pia ninatakiwa kushukuru kwa sababu nimepata muda wa kupata nafasi ya kuandaa vitu vyangu vingine vizuri ambavyo ni kama naona ni zawadi hata kwa mashabiki wangu sasa wataenda kufurahia, umeona.
Okay.
Kwa hiyo mi naona sio kulalamika kupitwa, mi nadhani ni kufurahia kupata nafasi ya
Ya kutengeneza vitu vizuri zaidi.
umeona? Yeah, kabisa nimepata nafasi ya kuandaa vitu vizuri kwa kweli, vitu vizuri kabisa ya.
Una double release Marlow, una ngoma mbili sasa hivi ambazo zimetoka zote nadhani kwa wakati mmoja, Ta pamoja na Ta of course ambao amefanya Daxo pamoja na Baraka ambao amefanya Tudi, producer wako wa muda mrefu sana na najua ni mshikaji wako wa muda mrefu sana. Lakini pia miezi 6 iliyopita kama sikosei 7, kuna rekodi pia uliachia inaitwa Najiuliza. Nataka nizungumzie hiyo. Hiyo ilikuwa ni official, ilikuwa ni rekodi yako rasmi.
Yeah, lakini pia ilikuwa ni rekodi rasmi kabisa. Nilikuwa nimerekodi kwa ajili ya Ruge wakati ule. Sasa unajua nilikuwa nimeguswa sana. Sasa nikaona da, Yeah, yani sikuwa na namna yoyote ile, itabidi tu nifanye hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini sijaisikia popote na sikuisikia ikicheza kwenye radio na sikusikia kama imepata nafasi kwa namna yote ile, lakini wakati nyimbo za wasanii wengine ambazo waliziimba kuhusiana na msiba wa Ruge zilipata nafasi ya kuchezwa.
Yeah.
Hiyo yani hiyo ilikuwaje?
Yeah. Labda kusambaza sehemu zingine na nini, unajua haikuwa na mimi sikuwa na nguvu nayo kusema nitasambaza, unajua ni kitu kinaniumiza. Sasa unakuta siko okay kusema na sambaza au labda naenda kupeleka hapa na hapa, umeona eh?
Okay.
Yani hata hivyo tu nimefanya, naona yani tayari yani nimefanya yani da, umeona yani tayari nimeshafanya jambo kubwa hata kwa kufikisha tu hapo.
Okay.
Yani ni kitu ambacho kilikuwa kinanigusa sana. Sasa nakuwa sina nguvu ya kusema ninaweza kujitokeza kwenda popote pale. Hapo tu kimefika, mimi nilikuwa naona inatosha. Yeah.
Sawa. Rekodi zako mbili tangu zitoke, feedback ya mashabiki zako ikoje kwenye mitandao? Nimejaribu kucheck na comment kwenye video ya Taa kwenye akaunti yako ya YouTube, nimegundua comments almost 90% ni positive comments. Watu wanafurahia wewe kurudi kwenye game, watu wameupokea vizuri wimbo wa Taa.
Ni kweli.
Nataka nijue comments kwingine zikoje, watu wanatoa positive comments ama kuna watu wengine wanaona kama vile au sio muziki ambao labda pengine sisi tunauhitaji kwa sasa?
Kwa cha kuongelea hapo, mimi kwa upande nitakaoongelea hapo, kwanza mimi nitashukuru tu kwamba ambavyo imekuwa positive. Hii inaonyesha ambavyo watu walingoja au ambavyo watu walijui. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi hiyo naipenda, naiona inaniongezea nguvu kwanza, yani ni kama baraka fulani, kwa sababu nilikuwa naomba mambo yawe hivyo na naona yamekuwa hivyo, kwa hiyo nashukuru. Umeona? Yani nilikuwa naomba waipokee na naona wameipokea, na kama wanaandika hivyo, umeona. Na kingine kikubwa, nimepigiwa simu watu wakitoa comment hivyo hivyo za positive, na hata umeona nimepata video. Hiyo video nayo ni moja hapo ya matokeo ya kurelease pia.
Okay.
Director alinipigia simu kwamba yeye anapenda huo wimbo sana, na yeye ni director, angependa tufanyie video. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa katika mazingira hayo tulivyokubaliana, tukakuja kuonana, na kweli jamaa yuko serious, amekuja na plani yake na idea, mpaka ameenda tumeshoot huo wimbo kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani yani ni moja wapo mimi naiona ya mapokezi ya wimbo, kwa sababu kupigiwa humo humo na director na natokea na kufanya video na video inatokea nzuri kama hivyo, kwa kweli it's amazing. Yani mimi naona ndio maana nasema ni shukrani tu, ni baraka.
Ni baraka kwa kweli. Nikisikiliza ngoma zako hizi mbili, Taa pamoja na Baraka, na research yangu ndogo ambavyo nimeifanya, watu ambao nimejaribu kuzungumza nao, watu wanaziona hizi nyimbo zimekaa kigospel zaidi, na watu wakaniambia ukipata nafasi ya kuzungumza na Marlow, hebu muulize pengine imani yake imebadilika, maisha yake ya ndoa pengine labda na kuwa baba, kuwa na familia imebadilisha kidogo mindset yake.
Yeah.
Sasa hivi inaonekana kama anaandika sana nyimbo za kugusa sana, sio za mapenzi kama ilivyokuwa zamani, sio za kulalamika kama ilivyokuwa zamani. Anagusa maisha ya watu. Ukisikiliza kitu ambacho umekiandika kwenye Taa, unazungumzia maisha ya mtu ambaye pengine alikuwa yuko kwenye matatizo, sasa hivi anaanza kuona mwanga kidogo. Ukisikiliza Baraka ni wimbo fulani wa shukurani. Hii tunaweza kusema kwamba Marlow sasa hivi ameingia kwenye muziki wa inspiration, kwenye muziki kama wa gospel hivi na issue kama hizo, Marlow.
Mimi nadhani muziki haujabadilika, ni vile vile tu, lakini mada tu kama hivi. Unajua nilitaka kwa sababu kwa muda mrefu nimekaa kimya. Sasa nilitaka hapa napoanza nianze na message fulani hivi ambazo zitaniangazia njia yangu hata baadaye. Kama nikimulika njia yangu kwa taa, umeona, na hiyo taa kidogo nikaibariki kwa mwanga kidogo, kwa baraka pale, ili angalau hata mwanga ule uwe ukinimulika, uwe unaomulikia njia, uwe mwanga fulani wenye baraka, unaona. Kwa hiyo nikaona kama tunaanza safari kwa namna hii, inaweza ikawa ni safari yenye neema, umeona, kwa sababu nimeandaa kazi nyingi ambazo naamini ni nzuri, na namna ya kuzifikisha kwa watu ni lazima kuna mahali inabidi nianzie. Sasa na mimi kwa mtazamo nikaona ni sio mbaya tukianzia kwenye Taa na Baraka, kwa sababu ni mwanzo mzuri, na pia unajua safari yoyote lazima iwe na mwanga. Unajua Huwezi kuacha kuona unapoelekea. Kwa hiyo unahitaji kumulika ili uone unapoelekea usipotee. Kwa hiyo ni lengo hilo kwamba na pia napotaka kuona namulika, na mwanga ule nataka uwe na baraka. Kwa hiyo ndio watu kaona na baraka isindikizie taa. Umeona?
Marlow, kuna watu wengine wanasema pengine kwamba kwa hapa katikati maisha yako kidogo kama yaliyumba hivi. Kwa hiyo kitu ambacho umekiandika kwenye taa ni maisha yako halisi. Hili pia unalizungumziaje?
Maisha yangu yana changamoto ndio, na changamoto zangu ni nyingi, ni sio mkamilifu, lakini hivyo hivyo nina sanaa, nina uwezo wa kutengeneza sanaa ambayo ninaona watu ni kitu ambacho Mungu amenijalia. Sasa kupitia hiyo naweza nikaongea hata matatizo yangu mengine, umeona, na kwa vile naamini kwamba hamna mwingine ambaye ni mkamilifu, hamna mtu ambaye ameumbwa yeye ametimia. Kwa hiyo wote tuna mapungufu, na mi hayo mapungufu ndio nilipatia idea hapo kwamba mapungufu tulionao au matatizo au changamoto ni kama usiku wa giza. Kwa hiyo tunahitaji mwanga, tunahitaji taa tuweze kumulika kwa ajili ya namna ya kuweza kuyatatua, sio?
Okay.
Sasa ndio idea ilitokea hapo. Lakini kuhusu kwamba mimi binafsi kama mimi binafsi kwamba nina matatizo ama sina, kwa kweli ninayo tena mengi tu kama binadamu.
Yeah, sure.
Umeona bwana?
Na hakuna binadamu asiyekuwa na matatizo.
Na mimi huo wimbo kwa namna moja au nyingine unanihusu, kwa sababu pia mimi
Ni binadamu pia.
na mimi pia ni mtu kama wengine hapa ambaye ana matatizo pia ya.
Okay. Na unasema kwamba umeandaa kazi nyingi. Kuna album inakuja Marlow au?
Yeah. Natamani hata kuita album, natamani hata niite zaidi ya album kwa sababu ni mzigo kidogo. Kwa hiyo sijui nitumie utaratibu gani wa kufikisha huu mzigo kwa hii zawadi kwa mashabiki wangu. Sijui niende kwa utaratibu wa EP au niende kwa utaratibu wa album. Yaani bado nipo kwenye utaratibu nipo kwenye mchakato wa kuchagua ni mbinu gani itanifanya nitumie mbinu gani wa kufikisha hii kwa watu wangu. Kwa hiyo so far ndio maana unaona tunaona au bora tu release taratibu taratibu. Ndio maana unaona kuna hizi mbili tumerelease sasa hivi Taa na Baraka, lakini naamini baada ya muda mfupi tunaendelea tena na nyingine na nyingine na nyingine ya.
Na utaratibu wa release utakuwaje? Utakuwa ni baada ya mwezi mmoja, miwili, mitatu, itakuwa ni double release, nyimbo mbili mbili au ngoma moja moja, itakuwaje?
Mimi nadhani tutaangalia namna watu wanavyopokea na utayari wa watu. Kama hivi sasa hivi naona watu wanapokea vizuri. Kwa hiyo inakaa inaleta moyo, unajua ina angalau kidogo inatia hamasa ya kufanya tena.
Okay. Okay.
Umeona, na nikiangalia wanavyoandika, wanavyoongelea, wanavyo comment, yani inakaa vizuri sana. Ina kama wako tayari sasa kuendelea na release nyingine ya.
Mke wako Besta,
Kwa hiyo hakutakuwa na kipimo maalum, tutakuwa tunaangalia tu mwitikio.
sawa.
Yeah.
Mke wako Besta, inasemekana kwamba na yeye anarudi kwenye muziki. Lini tutategemea ngoma mpya kutoka kwa Besta?
Hiyo sasa ni surprise, lakini ni hivi karibuni, kwa sababu na yeye pia unaona yuko tayari na hamu sana na ni wamisi sana mashabiki.
Okay.
Umeona hata sasa hivi unaona unaniona mimi kwa sababu pia anani support, unaona, kwa sababu unajua tunashirikiana pamoja bwana, twende sasa hivi, nenda jitahidi hapa, fanya hivi fanya hivi, umeona.
Okay.
Kwa hiyo hata umeniona ni kwa sababu ya na yeye pia yuko nyuma hapo anajaribu kupush kunisaidia kusogea, umeona, kwa sababu na ukiona kama hivyo inamaanisha wewe tegemea lolote.
Maco Chali anatoa positive comments kuhusiana na wewe.
Yeah. Yeah.
Anasema wewe ni moja kati ya artist bongo ambaye una kipaji cha ajabu sana.
Samahani, sorry, nani nimesema?
Maco Chali.
Kwa kweli siwezi kusema chochote, nashukuru tu Mungu. Nashukuru pia kwa comment nzuri. Asante tu yani. Yani kwangu ni hayo.
Marlow, chochote cha mwisho? Chochote cha mwisho?
Cha mwisho ninawapenda sana wasikilizaji wangu wa RFA. Ningependa kuambia nimewamisi sana, najua pia wao walimisi, na ndio maana nimewaletea zawadi hizi, wafurahie, taa iwamulike, iwamulikie mwanga wenye baraka, na pia baraka nayo iwajaze, umeelewa bwana, wakae yani mambo yawe mazuri, mambo yawe bie vyema.
Nakushukuru sana Marlow kwa time yako mchana wa leo.
Kwa hiyo mimi nasema ni hivyo tu, pamoja sana, nawapenda sana.
Asante sana.
Yeah. Yeah.